Msingi wa mjadala wangu leo na nyinyi utakuwa ni kushare na kuwasaidia kuwaambia Watanzania na kuwaambia kundi moja linalopinga ama linalojitahidi kukosoa na kupotosha kwamba si kweli, tupo watu ambao tupo ndani ya demokrasia, tumeshiriki kujenga demokrasia na vyama vya siasa na tunaona faida na tunahitaji mswada huu. Kwa hiyo kuna vitu viwili mpaka sasa. Moja, kuna swala la mswada, faida zake na matatizo yake kama yanavyosemwa. Lakini pili, kuna swala la hatua zilizochukuliwa na watu wengine kwa maana kwenda mahakamani. Sasa mimi nimekuwa siasa zangu nimekuwa sana Chadema muda mwingi sana. Na mswada huu wa sasa hivi unaolalamikiwa kwamba haufai ni mswada ambao kwa kiasi kikubwa sana unajibu, unatii malalamiko ya sisi tulikuwa tunapinga. Natoa mifano. Mwaka 2008 Tanzania hapa kulikuwa na mgogoro mkubwa sana wa kimadaraka Chadema. Ulikuwa mgogoro kati ya mwenyekiti Mbowe na marehemu Chacha Wangwe. Mgogoro mkubwa sana. Ule mgogoro ulikwenda haukuisha kwa sababu mmoja kati ya wagogoroshi alifariki kwa ajali, marehemu Wangwe. Lakini msingi wa mgogoro ule ulikuwa unatokana na ukosefu wa kitu kinachoitwa regulatory, mamlaka ambayo itasimamia kutoa malalamiko, kutatua. Kwa sababu Wangwe alikuwa analalamika kuhusu fedha za Chadema kutumika vibaya. Wangwe alikuwa analalamika kuhusu teuzi za viti maalum, mgawanyo wa kimadaraka kwenye chama, ukomo wa madaraka ya viongozi. Alikuwa analalamika hivyo. Akapata support kwenye chama. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu hakutaka Wangwe aendelee kuishi, akamchukua akapumzisha. Miaka mitatu baadaye ukawa mgogoro mkubwa sana kwenye Chadema kati ya Zitto na Mbowe tena. Hoja za msingi ni zile zile kwamba kuna shida ya ukomo wa madaraka kwenye Chadema, kwamba mwenyekiti Mbowe na timu yake wamenyofoa kipengele cha katika katiba, kipengele kilichokuwa kinampa mtu akigombea uwenyekiti au cheo fulani kwa muda unaozidi vipindi viwili haruhusiwi kugombea tena. Haruhusiwi kugombea tena. Tukaenda tukashtaki kwa msajili wa vyama vya siasa. Hoja za waliokuwa wanapinga wanasema katiba imenyofolewa zilikuwa valid. Kwa msajili wa siasa hukumu haikutoka mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na mamlaka ya kuingilia vitu vya ndani. Kwa sasa kwenye mazingira kama hayo unaona panahitajika sheria itakayosaidia watu wanaoshiriki siasa kukuzwa na kujengwa. Ndio maana nilikuwa namtania mtu mmoja leo, namwambia mwaka 2003 mimi nilikuwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza Tanzania Sekondari mwaka 2003. Rais wa nchi alikuwa Mzee Mkapa mwaka 2003. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alikuwa Mkapa mwaka 2003. Leo mimi nishamaliza university, nishakuwa baba na familia, naongoza NGO hii hapa. Rais wa nchi Magufuli wa CCM. Mwenyekiti wa CCM Magufuli. Mwaka 2003 mwenyekiti wa CUF alikuwa Lipumba wa CCM Mkapa. CCM leo mwenyekiti wao na rais wao Magufuli. Kapita Kikwete, kamaliza miaka 10, kaja Magufuli anaendelea kutenda miaka yake. Sasa wanasiasa hawa hawataki kwamba sheria imesema, inataka mapendekezo ya sheria yanasema tuwe na ukomo wa kimadaraka ya kiuongozi, kwamba mimi Mchange nikiwa mwenyekiti wa chama A cha siasa katika miaka 5 nikarudia tena kuwa mwenyekiti wa chama hiko miaka 5, basi sitakiwi tena kugombea iko cheo, aje mwingine agombee. Kuna ubaya gani hapo? Labda tuambizane kama ni dhambi kulea, kufanya succession ile generation, kwa maana Nyerere asingestaafu tusingejua uwezo wa Mwinyi, kwa sababu angeendelea kubaki pale. Mwinyi asingestaafu tusingejua kwa kuna mtu anaitwa Mkapa ana uwezo, maana angeendelea kubaki. Mkapa asingestaafu asingekuja Kikwete. Kadhalika Kikwete asingemaliza muda wake, asingekuja Magufuli. Na hawa kutoka Mwinyi mpaka Kikwete wamestaafu kwa masharti ya kikatiba. Katiba inasema ukihudumu miaka 5 ya kwanza unaruhusiwa kuhudumu miaka 5 ya pili. Baada ya hapo uruhusiwi kugombea. Sasa Zitto Kabwe, Mbowe, Maalim Seif na wengine hawataki, kwamba wanataka Ukiwa kiongozi wa ACT Wazalendo ni mpaka unakufa. Ukiwa mwenyekiti wa Chadema ni mpaka mzee Mtei aseme sasa imetosha, ondoka. Sheria hii inayopendekezwa inasema ukiwa kiongozi wa chama lazima ukutane na term limit.